Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kama nilivyotoa utangulizi katika ibada yetu ya saa 9 kwamba leo tuko kwenye mfungo wa urejesho, kurejesha vyote ambavyo adui alivishikilia. Hakuna kitakachobaki kwa adui. Lakini tukiwa katika programu hii ya mfungo, hatutaacha kusimama kwenye makubaliano yetu na Mungu wetu ya kwamba siku ya Ijumaa ni siku ya maombi ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo katika ratiba iwayo yoyote lazima tupate ratiba ya kumshukuru Mungu kwa yale mambo makubwa aliyoyatenda ndani ya wiki nzima. Nataka tuende nikasome neno linalotuongoza katika shukrani yetu ya dakika chache tukiwa tunaendelea na ile ratiba yetu ya siku ya leo ya mfungo. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3, nitaanza kuanzia ule mstari wa 12 na kuendelea. Maandiko yanasema hivi: basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Tena iweni watu wa shukrani. Maandiko yanatupa maelekezo ya mambo mengi lakini mwisho wa siku yanaishia kwenye maelekezo kwamba tena iweni watu wa shukrani. Lazima tuwe watu wa shukrani. Haijalishi tuna ratiba gani, iwayo ngumu, iwayo yote, lakini hatuwezi tukaacha kumshukuru Mungu kwa yale mambo makubwa aliyoyafanya. Na ni kama vile wewe ambavyo huwezi mtu ukampa kazi hii na hii, ukampa jambo hili na hili, kwamba leo ratiba yako utafanya kazi hii, basi ashindwe kushukuru kitu ulichompa eti kwa sababu kuna kazi nyingine umempa siku hiyo. Hapana, shukrani inabaki shukrani, na kazi uliopewa siku hiyo inabaki kuwa kazi ya siku hiyo. Ndio sawa sawa na leo tunabaki tukushukuru Mungu aliye hai, sawa sawa na maandiko yanavyosema iweni watu wa shukrani, lakini bado tuna kazi ya mfungo siku ya leo ya nguvu ya urejesho, kurejesha vyote ambavyo adui alivichukua ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo tunaenda kukamilisha utaratibu wetu tuliojiwekea na Mungu wetu wa kwenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani. Kwenda mbele za Mungu sasa. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema yako ya ajabu. Tunakushukuru kwa uweza wako na nguvu zako Mungu aliye hai. Umesema tena iweni watu wa shukrani, nasi tunakuja mbele zako mfalme wa amani, tukija mbele za uso wako kwa moyo wa shukrani, tukikushukuru we Mungu aliye hai, kama ilivyokuwa kawaida yetu ya kwamba inapofika siku ya Ijumaa tunakuja madhabahuni kwako Mungu aliye hai, kwenye kiti chako cha enzi, nywani mwako, tukizishika sadaka zetu za shukrani, na tukija na vinywa vyetu vimejaa maneno ya shukrani, tukisema asante Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, nasi tunakuja tumezibeba sadaka za shukrani, lakini tunayo maneno ya kusema Mungu asante, asante kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu kwa wiki nzima. Tumekuona Bwana ukitulinda, ukitutetea, ukitupigania na ukitushindia. Roho Mtakatifu, tumeona ukiachilia uzima ndani yetu, afya njema, furaha na ushindi. Tumeona adui akija kwa njia moja na akisambaratika mbele yetu kwa njia saba. Ni wewe uliyemuondoa Mungu aliye hai. Adui alivyokuja kuleta uharibifu hakufanikiwa. Kwa ajili ya wema na uaminifu wako Mungu aliye hai, tunayo sababu ya kuja mbele ya uso wako Mfalme, ya kusema asante Jehova. Tunaungana na maserafi na makerubi, tunaungana na wenye uhai wanne, tunaungana na wazee 24 na malaika wote mbinguni wanaozinyanyua taji zao, wakizishusha, wakizinyanyua, wakizishusha, wakisema umebarikiwa wewe Mungu mtakatifu, wewe ujae kwa jina la Bwana, umebarikiwa Mungu aliye hai. Nasi tunasema asante Mfalme kwa wema wako na uaminifu wako. Tunaungana na wenye uhai wanne na wote na viumbe vyote vya mbinguni tukikurudishia sifa, heshima na utukufu, Mfalme wa amani, kwa yale mambo makubwa na ya ajabu uliyoyatenda ndani ya maisha yetu kwa wiki hii. Yamkini tunaweza tukashindwa kuyaelezea moja baada ya jingine, ni mengi mno e Bwana, orodha yake haisomeki. Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako tukisema asante, asante Roho Bwana, asante kwa mafuta yako, vile ulivyoenda pamoja nasi wiki hii.
Ulivyosema na maisha yetu, mfalme wa amani, vile ulivyompinga adui na nguvu za giza, ulivyoharibu wa maajenti wa kichawi na nguvu za giza, ulivyoharibu waganga wa kienyeji na maimbilizio yao, majina yalivyotajwa katika uganga na nguvu za giza, majina yale hayakufanya kazi ya uharibifu, kwa sababu Mungu ulikuwa pamoja nasi. Tunalibariki na kuliinua jina lako. Umetuepusha na uadui na uharibifu na nguvu za giza, umetuepusha na mauti, ndio maana tupo hai siku ya leo. Ni kwa neema na rehema yako, mfalme amani. Ndio maana tunayo sababu ya kuja mbele ya uso wako tukisema asante Mungu wetu. Pokea sifa, heshima na utukufu ambazo Mungu umeziachilia ndani ya maisha yetu. Baraka tunakupa wewe sifa, heshima na utukufu. Wewe umeziachilia baraka, umeachilia neema, umeachilia kuinuliwa kwetu. Tunayo sababu ya kuja mbele ya uso wako na kusema asante. Asante Mungu uliye hai. Tumezibeba sadaka zetu pia za shukrani za kukuletea katika kiti chako cha enzi. Mungu uliye hai, pokea sifa, heshima na utukufu mfalme, katika jina la Yesu, kwa yale mambo makubwa uliyoyatenda. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya neema uliyoiachilia, kwamba sababu tunaingia weekend sasa, mkono wako wenye nguvu ukazidi kutukumbatia hata tutakapoianza siku ya Jumatatu katika ibada yetu ya kujiweka wakfu kwako. Roho Mtakatifu, tunaomba ukatulinde, ukatutetee, ukatupiganie na kutushindia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Ukiwa umezishika sadaka zako pia za shukrani, basi unaweza ukatoa sadaka yako kwenye namba zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen, amen, amen.